Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi majini, kujua vitu vingi kuhusu miti, kujua vitu vingi kuhusu uchawi, kujua vitu vingi kuhusu tiba asili na kujua habari za wanga na wachawi pia pamoja na waganga. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kama kawaida, dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania, amani endelee kudumu Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu mpendwa, mpe nguvu, afya njema, salama na amani, mpe umri mrefu. Mwenyezi Mungu vibariki vyombo vyetu vya usalama, vya ulinzi na usalama, vipe nguvu, vipe amani, vipe pawa. Amani endelee kudumu Tanzania, amani endelee kudumu Tanzania na watu wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba uibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwabariki wa Tanzania, wake kwa waume, wazee kwa vijana na watoto pia. Amin, amin. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Ndugu zangu, kama kawaida, mchambuzi wako ni mimi Mwalimu Bodi. Tuko katika kipindi chetu tunaendelea, lakini leo nimekuja kitofauti. Waganga wote ambao mmeondoka kwangu na nyinyi mpo hapa, mtakwenda sio muda mrefu na ziara. Mimi nina ziara, ziara yangu kupita kwa kila mganga aliyesoma kwangu, kwa kila mganga aliyesoma kwangu nihakikishe kilingeni kwake ana usafi wa afya, nihakikishe kasajiliwa. Mimi kama mwalimu nione kwamba nimekufundisha nini, nilichokufundisha umekifuata. Nihakikishe kila mganga kasajiliwa na kwake anafuata kanuni za kiafya. Tunaelewana? Mganga wewe na choo safi, kilinge chako kiwe kisafi. Sawa. Dawa zako uziweke vizuri, ziwe zina katika hali nzuri. Sio mezani mganga basi umeamka asubuhi ndo kunawa, utaki matongotongo kibao, mafokelo mdomoni, upigi mswaki, eti ukiuliza wewe mganga, unakaa unanuka tumba ng'ee, mimi mganga. Kuwa msafi. Sawa? Kuwa msafi. Mganga anatakiwa upendezi. Mganga uwe nini? Wewe wasaje? Uwe mtanashati. Kama mwanaume uwe mtanashati, upendeze, na kama mwanamke vile vile uwe mama mzuri, unapendeza. Wanakuja wateja wetu wasafi, lakini waganga tunanuka vikwapa, waganga tunanuka majasho. Perfume shilingi ngapi? Unajua kununua perfume? Mganga unapoongea domo linanuka ngee. Misigara, sijui miugolo kama tunakula hiyo, sijui nini. Tunasingizia na jino Kimasai, unajua Kimasai wachafu. Sisi wachafu. Umeona? Mganga nguo alifuliwi, hata zinguo zetu za matibabu za kazi tufueni basi zipendeze. Hata mteja anapokuja pale anakuja ana enjoy, anaona mganga msafi uko vizuri. Kwani kwa uchafu ndio uganga? Kwa uchafu sio uganga. Tumeelewana? Kwa hiyo ziara nitakayofanya kama hii niliyoifanya hii hapa, nimetoka Musoma, nimeenda Mwanza, nimeenda Katoro, sawa, nimeenda Bunda, nimeenda Bukoba, humo Dodoma, Morogoro, mote na wanafunzi wale waliokuwa wametoka hapa, nimetoka kuwatembelea mmoja baada ya mwingine, nimefanya ziara. Mimi kama mimi, ziara ya mwalimu, sawa, kwa wanafunzi wake. Naomba mnielewe. Nilikwenda kukagua, nilienda kuwakagua wenzenu hapa, nimeenda kuwakagua vibali vyao. Kwa hiyo na nyinyi mnapotoka hapa, kisha chama cha Watiata kinawatambua, mmekaguliwa, mna vibali, mmesajiliwa, mna vibali, mmesajiliwa, mna nini? Mna vibali. Sihitaji mwanafunzi wangu afanye kazi bila kibali. Sihitaji mwanafunzi wangu awe mchafu, afuate kanuni za afya. Sawa? Mimi nawahurumia sana. Na afu ninawapenda, ninavyojipenda mimi na nyinyi nawapenda hivyo hivyo. Mganga koga bwana. Usije kingine bila kuoga, uoge. Sawa? Weke maji katika misala, katika vyoo, weka maji. Pakukoga pale pasafi kabisa, pasio mtu anaenda kukoga ili mradi tunaenda kukoga mchoo na matope kibao.
Choo lako hujalifunika manzi kibao, alafu bado ni chakula watu wanakula pale nje. Watakuwa watu kwa vipindupindu wewe. Ha? Kuna magonjwa mlipuko. Kwa hiyo lazima tuwe wasafi na muwe wasafi. Sawa? Muwe wasafi. Nimesema muwe wasafi. Na mimi na hii ziara nitafanya, na kama nikiona kati yenu ambaye nimewasomesha mimi, nimewafundisha, nimetumia muda mwingi kuumiza akili yangu kwa ajili yenu, mganga yoyote hafuati sheria zangu mimi ninazoziweka, yaani utaratibu ambao nimeweka ni utaratibu ambao kwanza kusajiliwa hajasajiliwa na kukataa, sio mwanafunzi wangu, na nakuripoti katika vyombo vya sheria, unafanya uganga kinyume na sheria. Tunaelewana? Lakini vile vile nikigundua enyi wanafunzi wangu hamna usafi, nasemaje? Na kuripoti vile vile, kwa sababu Wizara ya Afya, mimi nakuripoti katika Wizara ya Afya, wizara husika, utakuja utafungiwa kilinge chako. Utakuja utafanyaje? Utafungiwa kilinge chako, ukalime miogo huko, ama utajua mwenyewe ukavue dagaa huko, ukavue samaki, utajua mwenyewe huko, utafungiwa kilinge chako. Usafi ni muhimu bana. Na ndio maana mnaona ni leo nimechoka, nimetoka kufanya ziara, nimepitia hizo sehemu nakwambieni, nimepitia kufanya ziara kwa wale ambao wote niliwafundisha hapa na nikawatawaza uganga rasmi. Lakini nashukuru nimepita sehemu zisizopungua kwa wataalamu 15 ziara yangu. Sawa? Nimekuta wana vibali, wasafanyaje, wamesajisajili, chama kinawatambua, wana leseni zao wenyewe wamelipia. Ile inapendeza sana, nimependa. Lakini kati yao watatu hawana hizo sifa. Nimefunga vilinge vyao. Nimefunga vilinge vyao. Kati yao watatu nimefunga vilinge vyao. Na nimewapa siku 7. Nimewapa siku 7 nihakikishe wameshakwenda kusajiliwa katika chama cha BATIATA, chama kinawatambua, sawa, waweze kufanya shughuli zao. Katika swala la usafi, alhamdulillah, wamejitahidi, wamefanya usafi vizuri. Wote niliopitia wasafi. Lakini tu kuhusu swala zima la kusajili. Huwezi kufanya uganga bila kusajili. Ikiwa mimi mwalimu wako nimesajiliwa, wewe unashindwa kusajiliwa? Ikiwa mimi mwalimu wako nimekusomesha hapa, nimesajiliwa, wewe kwa nini usisajiliwe? Hapo pesa nyingi ni pesa ndogo tu kusajili, sio pesa nyingi. Unakaa miaka 3. Baadaye unakuja unapewa vibali vya kudumu. Chama kinatoa. Kuna utaratibu mzuri kabisa umetuwekea kule. Ndio mkisikia sa waganga tunalipa kodi, ndio hivyo. Tunasajiliwa, sawa. Tunaisupport serikali yetu. Tunaipenda nchi yetu. Safi sana, yapendeza. Lakini mganga umekaa tu, naitoa hela unapiga tumboni, unaelewa, na mbuzi mabuzi unakula, makondoo hawala, we magombe, wewe wakula tu. Ukumbuki kwamba wewe ni Mtanzania. Sawa? Ukumbuki wewe ni nani? Wewe ni Mtanzania. Na ukumbuki wewe ni mganga. Vyote hivyo vikumbuki hivyo, umejisahau. Na uganga una utaratibu wake. Vyote uvikumbuki. Niwaage kwa kusema bye bye, tutaonana tena kipindi kijacho. Asante sana.